Taifa. Tukio hili ni la kumkabidhi mwenyekiti wa chama taifa pesa ambayo imechangwa na wakina mama, wakiwepo wakina mama walemavu pamoja na wakina mama wauza mboga, wauza vitumbua, baada ya kusikia mkombozi wetu mwenyekiti Fulbright kwamba anagombea urais kwa maana ya kuwakomboa na kuwaokoa wananchi, hususani wanawake waliogaragazwa na kusumbuliwa na ugumu wa maisha. Pesa hizi zitakabidhiwa na makamu mwenyekiti Juke Taifa, ambaye pia naomba nimkaribishe hapa ili tuendelee na protocol kama ilivyopangiliwa. Karibu mwenyekiti.
Kwa sababu sisi kama wanawake wa Chama cha Wananchi CUF tumeguswa na tumefurahishwa na hatua ya mwenyekiti wa chama taifa kugombea urais mwezi Oktoba. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukasema hapana, tumefurahishwa na hili na tuna imani na mwenyekiti wetu kama mkombozi wa kina mama. Tukasema tunataka tukuchangie pesa ya kuweza kuchukua fomu kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti na waheshimiwa viongozi, tumefanya hivyo kwa sababu tuna imani na wewe. Sisi kama wanawake, changamoto ambazo tuko nazo katika jamii yetu ya Tanzania, tunaamini wewe ndio utakuwa ni mkombozi wetu. Kwa hiyo ni kuahidi tu kwamba sisi kama wanawake wa Chama cha Wananchi CUF tuko pamoja na wewe, tutakesha mchana na usiku kuhakikisha tunatafuta kura na Oktoba uchukue dola na kuingia Ikulu. Kwa hiyo juhudi hizi zimefanywa na wanawake wa Chama cha Wananchi CUF. Nitambue uwepo wa kamati tendaji ya Juke Taifa, lakini pia tuko na wenzetu wenye ulemavu wa ngozi. Hawa ni watu ambao wameguswa na waliposikia tunafanya hili wakasema lazima washirikiane na sisi kwa sababu na wao wana matumaini kwamba wewe ndio mkombozi wao. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima niwaite ndugu zetu hawa na tuweze kukukabidhi pesa hiyo ya kuchukua fomu.
Sema asiogope. Mheshimiwa natangulia. Sema usiogope, sema hatuogopi, sema, sema usiogope, sema, sema usiogope. Karibu sana. Ongeni wageni. Asante sana. Usiogope, sema. Asante. Sema usiogope, sema.
Mheshimiwa, haki haki saa kwa nani?
Sawa kwa wote.
Kwa hiyo baada ya ndugu zetu wamemkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme sisi kama wanawake wa Chama cha Wananchi CUF tumeamua, na Mungu akipenda inshallah Oktoba tunakupeleka ukachukue kiti cha urais. Lakini kabla sijahitimisha, tunafahamu kwamba unakwenda kuchukua fomu Dodoma. Tuseme sisi kwa sababu tumeamua kuingia kwenye mapambano kama kina mama, tutakuwa na wewe Dodoma katika kuchukua fomu ili tuhakikishe kwamba tunasimamia imara. Na mwisho kabisa niwakaribishe ndugu zetu, kama kuna lolote ambalo mnaweza mkamwambia mwenyekiti wa chama taifa, basi muweze kuongea na kumpa baraka zenu.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, sisi kwa upande wetu wa chama cha maalbino tunakupongeza na tuko pamoja na wewe, na ndio maana tumeamua leo, japo tumekuja kwa kuwakilisha, lakini tunakuahidi tuko wengi zaidi ya unavyotuona, na wote ni wanachama CUF, na tunakuahidi ushindi, manake tunagombea kwa nia, sababu tunazo. Asanteni sana.
Waheshimiwa haki, tunawashukuru sana ndugu zetu. Mnaweza mkakaa. Yeah. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha na kukaribisha, naweza nikasema machache kwamba sisi kama jumuiya ya wanawake kwanza tukupongeze, lakini tunakushukuru sana kwa kumchagua mgombea mwenza mwanamama shupavu kuweza kupeperusha bendera. Hiyo yote ni kutokana na kwamba umetuamini na kuamini wanawake tunaweza. Na sisi tukwambie ukweli kwamba wanawake tunaweza kweli kweli. Na mwaka huu wanawake tunasema tuna jambo letu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kumwamini mgombea mwenza ambaye ni mwanamama. Tuko pamoja na wewe na mama yetu Bi Hamida, karibu sana tumsaidie mwenyekiti wetu. Kwa hiyo naomba nimsimamishe.
Zaidi ya kwamba shukrani zangu zimfikie Mheshimiwa Profesa kwa kuniteua kwamba ninaweza kumshauri katika fursa ambayo anagombea. Kina mama ngangari! Asante sana, nategemea sana zaidi kwamba kina mama mnaweza kufikisha jahazi hili likaweza kuvuka salama, kwa sababu naelewa kina mama mna ushawishi mkubwa. Without kina mama hakuna kitakachofanyika. Niwape tena shukrani kwamba leo mlichokifanya ni cha aina yake kwa malengo ya kukisogeza chama kifike katika maudhui iliyokusudia. Na kwa sababu tuna kazi nyingi zaidi ndani, narejea tena kutoa shukrani zangu. Asanteni sana, tuko pamoja na sitowaangusha, nitasimama na nyinyi bega kwa bega hadi tufikishe malengo yetu. Asanteni sana.
Pamoja na kusanyiko hili, naomba kuwajulisha kwamba tarehe 10 Chama Taifa tunazindua mpango kabambe wa kuchangia uchaguzi ulioko mbele yetu. Naomba kina mama, vijana, kina baba na kila mmoja wetu awe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba chama hiki cha Makabwela, chama cha wanyonge, ambao tuna sera ya haki sawa kwa wote, tuna itikadi ya utajirisho, kwa maana uchumi utumikie taifa na sio taifa kutumikia uchumi. Twende kwa pamoja kuhakikisha tunapata fedha ya kutosha, tuingie kwenye uchaguzi na tukaibuke na ushindi. Haki. Cha pili, mwenyekiti wetu ameonyesha dhamira ya dhati kuwajali kina mama siku zote, na ndiyo maana ni chama pekee Tanzania ambacho naibu katibu mkuu wake ni mwanamke Tanzania nzima. Tunamshukuru mwenyekiti wa taifa kuwa na dhamira hii tangia miaka ya nyuma, na amekuwa anaongea mengi juu ya kina mama. Ni mwenyekiti anayeongea juu ya mtoto, mama mjamzito apate lishe bora ili mtoto arutubike akiwa tumboni. Lakini amekuwa anatetea haki za kina mama pande zote, kila kwenye nyanja mbalimbali. Naomba kina mama, naomba vijana, naomba wazee, watu wanachama wote na wananchi kwa ujumla, tumuunge profesa mkono aweze kushika kijiti vizuri, akatumikie taifa hili ili aweze kuhakikisha kwamba haki za kina mama nyanja zote zinapatikana. Haki sawa kwa nani? Naomba sasa muda huu nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti ili aweze kutoa neno dogo kwa ajili ya hadhara hii. Mwenyekiti, karibu sana.
Makamu mwenyeviti, mgombea mwenza, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, viongozi wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, awali ya yote na mimi naomba nitoe shukurani za dhati, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa, lakini pili kuwashukuru kina mama kwa kuamua kutuchangia fedha ya kwenda kuchukua fomu. Ndugu zangu, ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF, msingi wake, falsafa yake ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Na haki inaanza kwa mama. Mama mjamzito apate lishe bora, mtoto apate lishe bora. Unapomuelimisha mama, umeielimisha jamii. Unapomwezesha mama, umeiwezesha familia.
Utafiti duniani kote unaonyesha kipato cha mama kinatumiwa zaidi kuboresha familia kuliko kipato cha baba. Kina mama wakiwa na uwezo, familia inakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo jambo la haki sawa na haki hizi ziwe kuhakikisha kwamba kina mama wana haki ndani ya jamii ni jambo la msingi sana. Na ndugu zangu, haki sawa pia ni haki ya watu wenye ulemavu. Tunaye hapa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, Mheshimiwa Mchele. Mheshimiwa Mchele ni mlemavu, lakini yeye ndio katoa mchango mkubwa katika ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF kuhakikisha kwamba walemavu nao wanakuwa na haki sawa kwa wote, kwamba watu wenye ulemavu wana fursa ya kutoa mchango katika maendeleo ya jamii, kila mmoja kwa ulemavu wake. Kama jamii tunapaswa kuweka taratibu za kuweza kuwasaidia walemavu waweze kutoa mchango katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu walemavu wa ngozi mlokuja hapa, nawashukuru sana. Nawashukuru kwa kutoa mchango, nawashukuru, tutakuwa pamoja na sisi chama chetu. Tunaposema haki sawa kwa wote ni pamoja na haki za ndugu zetu wenye ulemavu. Inakadiriwa kwamba kwenye kila jamii sio chini ya 10% ya wananchi wana ulemavu mmoja au mwingine. Kwa hiyo Tanzania hii tuna watu karibuni milioni 6 wenye ulemavu wa aina moja au nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha haki zao zinalindwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, na ninasema tunaingia katika uchaguzi sio kwenda kushiriki. Tunaingia katika uchaguzi kwa lengo la kwenda kushinda. CCM imekuwa chama dola, sio chama cha siasa. Bila dola CCM inasambaratika. Sisi ni chama cha wananchi wenyewe. Wito wetu kwa serikali iliyoko madarakani, CUF itafanya kampeni za hoja, itafanya kampeni nchi nzima kueleza falsafa na sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tunalolitaka kwamba kura za wananchi ziheshimiwe, kura watakazopiga wananchi zihesabiwe kama walivyopiga. Tunahitaji uchaguzi ulio huru na wa haki. Vijana wanalalamika, vyuma vimekaza. Mwenye grisi ya kuvilegeza vyuma vilivyokaza ni sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Na washukuru, nasema asanteni sana.
Kwa kuzingatia maelezo ya mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa chama taifa ambaye pia ni mgombea urais, sisi wanawake tunatambua lishe bora na lishe bora ya mama na mtoto ni lazima, na sisi chama cha wananchi CUF tutakapochukua nchi, lishe bora ya mama na mtoto na mama mjamzito itakuwa bure. Sisi JUKE Taifa tuna kiwanda cha unga ambao ni tutakuwa tunafanya uzalishaji wa lishe bora kama ilani yetu inavyosema
Watu walitaka wazione, wasije kuona labda umefungiwa Ulai kwamba umepewa kikopo na nini, walitaka wazione hizo
Nini?
inasema kwamba lishe bora ni lazima na sio tendo la hiari.
pesa wazione, isionekane kwamba umepewa kikopo tu.
Leo hii
Kwa kuwa tumeandaa hii nafaka, tutagawa bure kwa mama aliyekuja na mtoto kwa ajili ya kuhamasisha kwamba mtoto apewe lishe, na tutakapoingia madarakani mtakuwa mnapata lishe bora, mtakuwa mnapata lishe bure kabisa.
Zionekane. Ala.
Kwa hiyo
Okay,
kabla sijaendelea na mkabidhi mwenyekiti unga wetu ambao tumezindua kiwanda juzi, ili aweze kutumia wakati wa kampeni, ili asiweze kuishiwa nguvu mpaka atatumia huu unga mpaka atakapomaliza kampeni, na hiki kiwanda kitafanya kazi mpaka tutakapochukua nchi, ili kwa maana ya kusimamia lishe bora kwa mama mtoto. Kabla sijaendelea, nitambue uwepo wa mwenyekiti Juke Taifa hapa, na muomba aje mbele ili kuelezea kidogo. Na leo ni siku kuu ya wanawake ya unyonyeshaji, na leo ni kilele cha maadhimisho. Kwa hiyo unyonyeshaji wa mtoto ni lazima, kuna faida ya kunyonyesha mtoto. Unapomnyonyesha mtoto, mtoto atakapopata maziwa yale anakuwa kimwili na kiakili, na pia mama utapungukiwa na ile maradhi ya saratani.
Sasa tumalize. Nani yuko wapi nani? Nani yuko wapi nani?
Kwa hiyo suluhisho wa lishe bora ni CUF.
Mwenyekiti wa kina mama. Sijamuona nani?
Karibu sana, karibu mwenyekiti Juke Taifa.
Yuko nani?
Mama haki, sawa. Haki sawa kwa nani? Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyosikia makamu mwenyekiti wetu wa Juke Taifa hapa, tulianza na programu ya zoezi zima la kuchanga pesa kwa ajili ya kumwezesha mgombea wa urais wa kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Fulbright Ibrahim Haruna Lipumba. Lakini pia zoezi hilo limeandamana na swala zima la kuandaa sisi kama jumuiya ya wanawake kwa niaba ya wanawake wengi Tanzania tumeandaa product ambayo ni ya unga na ni unga wa lishe. Ni unga wa lishe kwa ajili ya mama pia na mtoto. Kwa sababu mama anapokuwa mjamzito akitumia unga mzuri, maana yake madini yanayoingia mwilini mwake yanaenda kuwa na impact mpaka kwa mtoto atakayezaliwa. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wanawake, viongozi wetu wameandaa jambo zuri sana hili, wameandaa kiwanda ambacho kitatoa unga huu mzuri kwa ajili ya kutengeneza afya za kina mama lakini pia na watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo zoezi hili litaandamana pamoja na kuwapa mama mbalimbali ambao wamejitokeza leo kwa mapenzi yao kwa ajili ya zoezi hili la kumkabidhi pesa Fulbright Professor Ibrahim Haruna Lipumba kwa ajili ya zoezi la ukusanyaji wa fomu. Kwa maana hiyo basi sadaka hii itatolewa leo kwa kina mama hawa ili kuonesha mshikamano kwa Watanzania kwamba wanawake wa jumuiya kutoka chama cha wananchi CUF wanajali Watanzania, wanajali kina mama wajawazito, lakini pia wanajali watoto wa Kitanzania ili waweze kuwa na afya njema, na wakiwa na afya njema wataweza kufanya maamuzi ya busara sana katika ujenzi wa nchi yetu. Asanteni sana waandishi.
Leo hii ni tukio maalum ambalo limeandaliwa na Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa. Tukio hili ni la kumkabidhi mwenyekiti wa chama taifa pesa ambayo imechangwa na wakina mama, wakiwepo wakina mama walemavu pamoja na wakina mama wauza mboga, wauza vitumbua, baada ya kusikia mkombozi wetu mwenyekiti Fulbright kwamba anagombea urais kwa maana ya kuwakomboa na kuwaokoa wananchi, hususani wanawake waliogaragazwa na kusumbuliwa na ugumu wa maisha. Pesa hizi zitakabidhiwa na makamu mwenyekiti Juke Taifa, ambaye pia naomba nimkaribishe hapa ili tuendelee na protocol kama ilivyopangiliwa. Karibu mwenyekiti.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.